Mheshimiwa Spika, kuna msemo wa Kiswahili unaosema nyani haoni umbile. Haoni umbile, yani nyani haoni umbo lake. Ningetumia lugha nyingine lakini sio lugha ya kistaarabu. Na kusema swala hilo ni kuwa
Order, order, senators. Senator Faki is on a point of order, so you cannot again rise on a point of order.
yeah. Mheshimiwa Spika anasema kwamba tumesikia kauli zilizotolewa na maseneta kadha kadha akiwamo Seneta Orwoba ambaye anatoka hivi sasa. Na itakumbuka kwamba wiki tatu zilizopita Seneta Orwoba alikuwa hapa bungeni
Senator Cherargei,
alikuwa hapa bungeni wakati ameingia katika ada zake.
order, please.
Na sisi kama maseneta, Mheshimiwa Spika, tuliheshimu na tukamvumilia kwa ile hali aliyokuwa nayo. Leo ni masikitiko, Mheshimiwa Spika, kwamba Seneta Orwoba anaweza kusimama katika bunge hili akakemea haki ya maseneta wa upinzani kudai haki zao. Mheshimiwa Spika, mambo yamezungumzwa mengi, Mheshimiwa Spika, na nimesikia pia kiongozi wa wengi akisema kwamba tunaharibu wakati wa bunge hili. Lakini Mheshimiwa Spika, haki ni haki. Haiwezekani kwamba haki zetu sisi zikataliwe katika bunge ambalo tumechaguliwa kuwakilisha watu wetu. Ikiwa sisi kama maseneta haki zetu zinakataliwa, je, wale ambao tunawakilisha itakuwa namna gani? Mheshimiwa Spika, ruling imeletwa mbele yako na sasa nataka kukabidhi oda ambayo imetolewa kuambatana na ruling ile ya court. Mheshimiwa Spika, niruhusu Mheshimiwa Spika.
Honorable senators, kindly, kindly let us not disrupt any processes.
Mheshimiwa Spika, nashangaa wakili kama Cherargei ambaye nimemfundisha mwenyewe hapa bungeni anatuaibisha, hajui kutofautisha.
Senator Faki, kindly wind up your thoughts on your point of order, please.
Yes. Yes. Ndio namaliza Mheshimiwa Spika. Kuna tofauti ya hukumu, kuna tofauti ya ruling ambayo ni hukumu ambayo tribunal imetoa na amri ile ambayo imetolewa kuambatana na hiyo hukumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumeweza kukabidhi karatasi zote zile, stakabadhi zote ambazo Mheshimiwa Spika, tumeweza kukabidhi stakabadhi zote ambazo ni muhimu kuhusiana na swala hili. Tumetoa hukumu ambayo imesomwa jana na tumetoa amri ambayo imeambatana na hukumu hiyo. Kwa hivyo iliyobakia sasa ni wewe utoe uamuzi wako. Na singependa, kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wametoka Mandera, Mheshimiwa Chute, wanakuja kufanya kazi hapa. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Spika uamuzi ukamilike.
Senator Cherargei, you're out of order, and I'm cautioning you. You proceed, you see the door. Kindly wind up.
Mheshimiwa Spika, namaliza. Tungeomba kwamba swala hili tuweze kulimaliza haraka ili tuone kwamba tunarejelea shughuli zetu za kawaida kama bunge la Seneti ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Spika.